Baba, umejieleza vyeo vingi, hakuna cheo kingine chochote ulichoweza kufanya ndani ya chama?
Ninacho. Kwanza nilikuwa mwenyekiti wa wilaya ya Rungwe kuanzia mwaka 72 mpaka 77.
Kwenye chama gani?
Chama cha TANU.
Chama cha TANU.
Ndiyo.
Baada ya chama cha TANU ndo ikaja CCM.
Ndio ikaja CCM.
Mlishirikishwa, mlifikiria nini mpaka ikaja ikatoka TANU kuja CCM?
Kabla sijajibu swali hilo, nataka niongeze chama cheo kingine.
Okay.
Nilikuwa ni mjumbe wa vijana wa kitaifa kama tulikuwa tunaita TANU Youth League.
Okay.
Nilikuwa mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu Dar es Salaam.
Okay.
Kitaifa.
Kitaifa hapo.
Ndio.
Kumbe ni mtu ambaye kwenye serikali unafahamika sana.
Oh,
Kwa ni jambo la ajabu sana kwamba leo hii serikali haiwathamini na haiwatambui.
Kwa kweli kama ni kitaifa najulikana. Baba wa taifa alinifahamu sana. Nilikuwa kijana wake.
Nyerere huyo.
Nilikuwa kijana wake, akanituma mpaka Urusi, mpaka Ukraine. Ndio.
Kote huko umeenda?
Nimekwenda.
Vita ya pili ya dunia?
Nilikuwa bado na mtoto mdogo.
Ulikuwa bado mtoto mdogo?
Nasoma masoko.
Wakati unasoma masoko. Kwa kule baba wa taifa alikutuma kufanya nini?
Kwenda kujifunza mambo ya siasa huko.
Mambo ya siasa. Ulipokuja kutoka huko ndo ukavaa hivyo vyeo sasa.
Nikavaa vyote hivi, nikapata cheo cha mwenyekiti wa wilaya.
Wilaya ilikuwa inaitwa wilaya gani kipindi hicho?
Wilaya ya Rungwe.
Wilaya ya Rungwe.
Nafikiri katika hilo ndipo nikapata baraka kwa baba wa taifa kunipa cheo hicho cha ni mwenyekiti wa wilaya. Nilipotoka tu huko nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa taifa wa wilaya.
Wa wilaya ya Rungwe.
Alinipa baraka.
Ninaamini kabisa Mungu ni mwema, azidi kukulinda ili tuzidi kujifunza siasa, mambo mengi katika hii nchi. Lakini unamsimulieje huyu baba yetu Chifu Mwakatumbula wa eneo hili?
Oh, mambo mengi sana, sijui kama muda utatosha. Ninayo mengi kweli kweli. Huyu Chifu Mwakatumbula mwaka 1947. Bado kijana mdogo mimi. Alimtabiri baba wa taifa kwamba kuna kijana mmoja Mtanganyika atakuja kuwafukuza wakoloni. Alikuwa naota ndoto. Akasema atakuja mtoto wa chifu mmoja kutoka Tanganyika ya kaskazini, atakuja kuwaondoa wakoloni hao ambao wametuchonganisha, tuwafukuza watu kwa ajili ya kodi kama wanyama. Tukamuuliza ni nani huyo atatoka kwa mtoto wa chifu gani? Akasema Mungu hajaniambia, mtoto atatoka kaskazini ya Tanganyika, atakuja kuwafukuza wakoloni. Na ikaja kutokea kwamba ni Nyerere kumbe, wakati yeye amekwisha ondoka duniani.
Wakati tayari baba huyo Mwakatumbula ameshaondoka duniani, ndo Nyerere akaja kulikomboa taifa hili kutoka mikononi mwa wakoloni.
Wakati kabla hajafa baba, ninalofahamu lingine, walipoanzisha chama cha TANU mwaka 1954, Nyerere na Dr. Mwanjisi aliyekuwa makamu wake walitaka kugawa kadi za TANU kwa machifu wenye msimamo mzuri wanaopingana mkoloni. Baba alipewa kadi 500 aje wagawie watu wake, alileta na Dr. Mwanjisi
Kipindi hicho.
Kipindi hicho. Kwa hiyo baba alikuwa mwanachama wa kwanza wa TANU.
Kwa hiyo ni mmoja wapo wa kupewa kadi hiyo ya chama kutoka kwa baba.
Hapana, nilikuwa Zimbabwe wakati huo najitafutie maisha.
Kumbe umeenda mpaka Zimbabwe kujitafutia maisha.
Mpaka Afrika Kusini.
Mpaka Afrika Kusini.
Ndio.
Aisee, Mungu akusaidie sana. Unajua vijana wa sasa hivi hawajui yote haya kwamba wazee nyinyi mmepigana, mmetafuta maisha. Kwa kweli nimepata historia nzuri.
Kabla hujaenda kwa huyu. Tarehe 8 Februari, tarehe 8 Februari 1956 ndipo nilipoteuliwa mimi kuwa mwandishi wa TANU. Niliingia hapa tarehe 31 Januari 1956, tarehe 8 ujumbe wa kwanza wa TANU wamekuja kutafuta wanachama, wakanipata mimi na mwenyekiti wangu mkakangu alikuwa anaitwa Omar Kimila Mwaipopo, ndio wa kwanza kuchukua kadi. Mimi ndio wa kwanza kwa mwenyekiti, katibu wa TANU wa branch secretary mpaka Mseria kule, mpaka kwa Ipinda yote hiyo tukatafanya mikutano mpaka mwakani tulikuwa tunafanya mikutano mpaka kote huko kwa Neto Busale Kyela, tukafanya mikutano, tunakwenda kutafuta wanachama
Kyela
ikiwa wilaya moja,
wakati ile wilaya moja Wakati inaitwa Rungwe.
wakati inaitwa Rungwe.
Zote
Kwa mguu tukakwenda kwa mguu kutafuta wanachama.
Mlikuwa mnapewa posho
Kujitolea tu.
Mlikuwa mnajitolea tu.
Huko kwa kina Dr. Profesa Mwandosya huko, mimi ndiye nina wanachama wangu wa kwanza
kule wapo mpaka sasa hivi.
Mwaka 56.
Wakati vijana sasa hivi hata ukimtuma kununua chumvi anataka posho.
Anataka posho. Sisi tumetumika kama manamba. Tumetumika kama manamba bila chochote kwa ajili ya uchungu wa nchi yetu.
Sasa hivi kijana kwenda Mbambo anataka bodaboda.
Anataka bodaboda.